Dua baada ya wudhu. Kumepokewa katika hadith alladhi akhrajahu al-Imam Muslim min hadithi Umar radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tawaddaa fa asbagha alwudhu'a, yoyote ambaye kwamba atatawadha na akaukamilisha udhu wake katika kila kiungo, akakamilisha uso, akakamilisha mikono, miguu, kichwa, akapangusa vizuri, kisha baada ya kumaliza kutawadha, faqala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Ukisha kutawadha ukaleta hii dua, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ukishaleta hiyo dua, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia milango minane ya janna, uchague ule unaotaka uingilie. Katika Sunan Tirmidhi kuna ziada ambayo ameleta al-Imam Tirmidhi, nayo ni ziada gani? Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Watu wanasema waj'alni min ibadika as-salihin. Hiyo min ibadika as-salihin hakuna, hata Tirmidhi hakuitaja. Amesema hiyo Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Lakin hadhihi ziyada lam yasih, hii ziada haikusihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala ile dua nyingine subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, pia hii haikusihi. Kwa hivyo iliyosihi katika dua ulwudhui ni ile hadithi ya Umar peke yake inda Muslim. Mafhum?